Sijajua kwa nini nimekuja hapa. Nilichotaka kuzungumza, nitaka kusema hivi: utimilifu wa maisha yako, furaha timilifu ya maisha yako, amani kubwa utakayoipata kwenye maisha yako inategemea wewe kukaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Ile tu kwamba upo nje ya kusudi, hata kama utaonekana ni mtu bora ukapewa heshima, lakini wewe utaendelea kuona ni mtu uliyepungukiwa. Okay, labda nizungumze kwa staili hii. Anayetupa hii hekima ni Sulemani. Haleluya.
Amen.
Sulemani ni mtu gani? Sulemani ni mfalme, ni mtu tajiri kuliko wafalme wote duniani. Anayezungumza hii kauli, mnanielewa watu wa Mungu? Ni mtu ambaye Mungu amemjalia hekima kuliko watu wote duniani, anajua vitu vingi kuliko watu wote duniani. Mnanielewa? Ni mtu ambaye ukizungumza habari za wake, anao wake wa kutosha. Kwa hiyo kama ni furaha za ndoa, anajua kila ladha ya ndoa. Sijui mnanielewa ninachosema. Lakini anasema hakuna furaha timilifu kwenye maisha ya mwanadamu kama kulitumikia kusudi la Mungu. Sijajua Mungu anasema na nani hapa mahali hapa, lakini ninachojua yamkini kuna mtu yuko hapa anapambana na vitu vingi sana, akijua kabisa yamkini kutoka huko ndiko kuna mema yake na ndiko atatoboa kimaisha, lakini Mungu anajua kabisa kwamba kutoboa kwake na furaha yake timilifu ipo nyumbani kwake pale atakapokubali kukaa kwenye kulitumikia lile kusudi ambalo Mungu amemwekea. Ona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba libarikiwe. Jana sikuahidi kuja kurudia hapa, wala sikuahidi kuja kufundisha hapa. Nisema taendelea mbele nikufundishe namna ya kuunganisha kazi zako na baraka za Mungu. Lakini kila nilipokuwa nataka kujiandaa, Roho Mtakatifu alinirudisha hapa. Kwa nikajua kabisa katika kusanyiko letu kuna mtu atakuwepo. Sasa mnisikilize. Nimekwambia kusudi ni sababu ya kuumbwa kwako. Kwa hiyo kama ni sababu ya kuumbwa kwako, ile tu umeacha kulitumikia kusudi la Mungu, huna sababu ya kuishi duniani. Haleluya. Ngoja nisiseme hapo sana, maana watu wasije wakasema ninawatisha. Lakini ninachomaanisha ni kitu gani? Ni kwamba mpaka leo Mungu anakutazama, shauku yake ni kuona unakaa kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Sasa wakati mwingine inawezekana unatumikia kusudi la wengine, lakini la kwako umelitelekeza. Maana unaweza ukakuta kuna mwingine ni muombaji mzuri sana, lakini kwa kweli na kitu ambacho Mungu amemwekea, amemwekea kitu cha kuombea kanisa, amemwekea kitu cha kuimba, lakini amejikuta yeye yupo sehemu nyingine ambayo Mungu hakumwekea. Kuna mwingine Mungu amemwekea kitu cha ukarimu. Shauku ya Mungu ndani ya moyo wake ni kuona kwamba anawasaidia wahitaji, ni kuona kwamba anawasaidia watumishi, ni kuona kwamba anawategemeza watumishi wa Mungu ili wazidi kusogea mbele, lakini ameliacha hilo jukumu, anatumika kwenye jukumu lingine. Ingawa anatumika, ila hana furaha na utumishi na haoni mema ya kutumika akiwa huko. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alinitafuta akiwa anasema, mtumishi, ninapambana sana kwenye maisha ila sitoboi. Ninajaribu kujiuliza ninakosea wapi? Watu wengine mpaka wananitafsiri vibaya. Ninasimama madhabahuni ninahubiri, lakini sioni mimi Mungu akinionekania. Bwana asifiwe. Sasa lakini kilichonifanya nikutafute ni hiki: kila nikiingia kuombea uchumi wangu, ninaota ndoto, ninafanya kazi hii na hii na hii. Nikiwa nafanya hiyo kazi ninastawi, ninapata hela, lakini hiyo kazi ambayo Mungu ananionyesha siipendi. Mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo aking'ang'ana kufanya kazi zingine, hata akipata matokeo anapata kidogo ambayo kimsingi anaona hayaridhishi, ila akisubutu kufungua moyo wake aelekee kule ambako Mungu anataka aende, kule ambako ndoto inamwelekeza, anasema ninaona milango inafunguka. Nikamwambia sasa hapo unatafuta majibu gani? Jina la Yesu libarikiwe. Nikamrudisha hapa, nikasema ameunganisha mema ya kazi ya kulitumikia kusudi Yawe utimilifu wa furaha yako. Kwa hiyo kama unataka kufurahia maisha na kutoboa kimaisha, acha kuiga. Ni kweli wengine yawezekana wametoboa kwenye hizo biashara, lakini wewe Mungu anataka ukae kwenye hii nafasi ili kusudi hata ukifanya hizo biashara, Mungu hatazibariki hizo biashara kwa sababu unafanya biashara, ila atabariki hizo biashara kwa sababu upo kwenye kusudi lake. Watu wengi tunafanya majukumu ambayo Mungu hajatupa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa unaweza ukakuta mwingine ni mwalimu kama mimi, lakini alikoenda kujibana sasa. Bwana asifiwe. Na mkitaka kumuita kwamba mwalimu, anaona hiki kitu hapana. Kuna mwingine ni mtoaji, Mungu tu amemuumbia kitu cha kutoa, ila sasa amejibana kwenye mlango wa manunguniko kwamba kipato changu ni kidogo, nitatoaje? Na yamkini ameungana na wale wengine wanaosema ambao wao hawajaumbiwa hicho kitu. Unajua kuna ile kwamba Mungu amekuumbia hicho kitu cha ukarimu automatic, na kuna ile kwamba wote tunatoa kwa sababu utoaji ni mlango wa nini? Wa baraka. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kwa mfano, ni nafikiri ni cha Kenneth Hagin, akiwa anaeleza kwamba aliwahi kupewa ufunuo wa kule mbinguni. Aliona watu wanapewa mataji. Kama sijasahau ni cha Kenneth Hagin, kama sio cha Benny Hinn. Bwana asifiwe. Anasema akiwa pale wakawa wanapita watumishi wengi anaowafahamu, wahubiri wakubwa wa kimataifa, wakawa wanavalishwa taji na yeye akiwa miongoni mwao. Alipovalishwa taji, akapita mbibi mmoja mzee sana, naye akavalishwa taji, ila taji yake ikawa inang'aa sana kuliko taji za wote. Wewe ushuhuda bila shaka umewahi kusikia eti? Hamjawahi kusikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wasomaji wa vitabu yamkini walishawahi kusoma. Anasema akauliza swali, kwa nini taji ya huyu bibi inang'aa kuliko taji yetu, wakati huyu bibi mimi namfahamu? Huyu bibi hata sio mtumishi, hata hatumiki, na hizi taji ni maalum kwa watumishi. Kwa nini yeye taji yake inang'aa kuliko za wengine? Anasema akajibiwa kwamba kwa mfano wewe kila unaposimama madhabahuni, huyu bibi huwa anasugua magoti kukuombea. Yaani yale matokeo unayoyaona ukiwa unatumika kwenye madhabahu ni kwa sababu ya maombi ya huyu bibi. Sasa wewe unatumika, lakini mafanikio unayoyapata ni kwa sababu ya maombi. Nani taji yake ing'ae? Alipotoka pale, akatoka amebadilisha mtazamo kwa kiwango kikubwa sana katika kuthamini vitu vinavyodhaniwa ni vinyonge. Ndio maana nikasema inawezekana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako linaonekana ni la kawaida sana, lakini hilo kusudi mbele za Mungu, Mungu amelipa hadhi kubwa kuhakikisha kwamba linabeba mema saa nyingine kuliko hata hao watumishi ambao tunawatunza madhabahuni. Kuna baraka za kwako ambazo Mungu ameziunganisha na hilo kusudi, utaangalia hapo mbele, ambazo ni zaidi hata ya watumishi wanaotumika madhabahuni, ila haujazipata. Kwa nini? Kwa sababu haujaamua kukaa na kufunguka kwa moyo. Na wengi wetu hata tukitumika, tunatumika tu kwa sababu tumeshawishiwa na watu, tunatumika tu kwa sababu ili tuonekane na sisi ni watumishi. Haleluya. Angalia kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Mithali 17 mstari wa 8. Mithali sura ile ya 17 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, Mithali 17 mstari wa 8. Anasema hivi, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kuna tafsiri nyingi za vipawa, lakini nayotaka kukupa hapa ni hii hapa. Kipawa ni zawadi ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wa mtu ili ihusike kufanikisha ufalme wa Mungu na kumfanikisha yeye kwenye maisha. Haleluya. Zawadi ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wa mtu, ambayo kwenye kitabu cha Mhubiri tunasema na hiyo milele ameiweka ndani yao.
Mnanielewa? Okay, mahali pengine tunaweza tukatafsiri hiki kipawa kama ujuzi, si ndio? Lakini hiki kipawa ninachozungumza hapa, ninazungumza kipawa kama zawadi ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wako. Sasa Biblia inasema kwamba hiki kipawa ni kama kito cha thamani kwa ile aliye nacho. Na Biblia inasema kila mtu aliyeumbwa amewekewa kitu cha namna hii ndani ya moyo wake. Maana yake kila mtu aliyeumbwa ana kito cha thamani ndani ya moyo wake. Kito hicho ni kipi? Lile kusudi aliloumbiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema kila kigeukapo hufanikiwa. Amua kukitumia kipawa kilichopo ndani yako. Biblia inasema kwamba kila kigeukapo hufanikiwa. Tafsiri yake ni nini? Inawezekana isiwe na mlango wa kukulipa moja kwa moja kwa kukitumikia hicho kipawa, lakini nitakuonyesha hapo mbele namna ambavyo kinaweza kalipa. Lakini uwe na uhakika ukishaanza kukitumikia kipawa ambacho Mungu amekupa, uwe na uhakika kuna milango ya kukufanikisha ambayo Mungu ataifungua kuhakikisha kwamba haya mafanikio yanaanza kufanyaje? Kukujia. Ona Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa watu wengi hatuijui hii siri. Angalia, tunaimba ili tuonekane na watu, sio kumwimbia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahubiri ili tuonekane kwamba na sisi ni hodari. Haleluya.
Amen.
Kwamba tayari umeshapokea thawabu yenu ambayo ni nini? Ni kusifiwa kwamba kwa kweli leo kaka ulicheza. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Baba libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Okay, unapolitumikia kusudi la Mungu, usitangulize maslahi, mtangulize nani? Mungu. Haleluya. Haleluya. Usitangulize matakwa ya watu. Okay, ni kweli tunatakiwa kuendana na mazingira, lakini hakikisha katika hayo mazingira hayaathiri kile cha Mungu ulichokibeba. Haleluya. Haleluya. Tujongee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anawezaje kulitumia kusudi? Mungu anawezaje au kusudi linahusikaje kukufanikisha? Nitaka nieleze tu pointi chache kwamba ili ujue, kwa sababu mwingine tumeshasema kwamba watumishi wanaweza wakakutunza nilichopewa. Sasa kuna mtu ana kipawa ila anavyokidharau sasa amewekeza bidii kwenye mengine, kipawa haoni kama ni kitu ambacho kinaweza kikampa promotion. Lakini pia kipawa au kusudi linakuinulia watu. Linakuinulia nini? Watu. Kitabu cha Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60 ni mistari tuliyoizoea, na wale wenye TV huwa tunaiangalia sana kwenye Arise and Shine, si ndio? Isaya 60 mstari wa kwanza na hadi wa tatu, Biblia inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujilia mwanga wa kuzuka kwako. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Niliwahi kushuhudia, nafikiri ni NLC. Kuna kijana mmoja pale Sumbawanga alikuwa anataka kuoa. Wakati amenifuata, kabla hajaanza kuwaza kuoa, ni mpiga kinanda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpiga kinanda. Akasema, kaka, nataka niache kupiga kinanda. Nikasema kweli yeye. Unataka kufanyaje? Nataka niwe nafundisha kama wewe. Napenda sana kufundisha. Yaani ukisimama huwa nabarikiwa sana. Kwa hicho kitu natamani na mimi nikifanya. Kweli yeye. Kwa hiyo ndio maana nataka uache kupiga kinanda. Akasema nataka niachane na hizi mambo. Bwana asifiwe. Nikamwambia nina uhakika mimi ningekuwa mpiga kinanda alafu nikapewa kitu cha kufundisha kama nilivyo sasa, nina uhakika nisingekuwa kwenye level niliyopo. Akasema kwa nini? Nikasema kinanda kingenipromote, kingepromote huduma yangu ya kufundisha iwe mbali sana, maana kupitia kupiga kinanda ningefahamika zaidi kwamba mimi ni mwalimu.
Haleluya. Kwa hiyo endelea kupiga kinanda, alafu kupitia kupiga kinanda tutakutumia wewe unafundisha. Bwana asifiwe. Nikampa huduma ya kwanza nimsikilize, nikagundua ni mwinjilisti hata sio mwalimu, ila anatamani kufundisha. Bwana asifiwe. Baada ya muda, wakati anawaza kuoa, alikuwa hana hela. Hana hela ila anataka mke. Bwana asifiwe. Kuna kipindi akamshirikisha ndugu mmoja. Akasema, bwana, nataka kuoa, mali yangu haitoshi, lakini nataka kufunga ndoa, sitaki kutorosha, lakini pia uwezo wa kufanya harusi sina. Yule ndugu akaenda kwa wadau. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kipawa kinakuinulia watu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kwa wadau akawaeleza, jamani, kuna kijana anataka kuoa ila hali yake sio nzuri. Hali yake sio nzuri ni nani? Kama anataka kuoa alafu hali yake sio nzuri, si ajipange kwanza. Unaoaje alafu hali yako sio nzuri? Yule bwana akasema, mimi mwenyewe nimemshangaa. Ni yule kijana anaitwa fulani mpiga kinanda. Sasa kale ka kijana kale ambako huwa kanazunguka kanapiga kinanda sana. Kale tunaweza tukakasaidia kwa sababu kanatubariki sana kale. Bwana Yesu asifiwe. Wakaungana pale pale, wakachanga hela ya kuanzia ili alipe mahari. Anamaliza kulipa mahari, wakasema harusi yako tutaibeba sisi kama wazazi. Kwa nini? Kapiga kinanda. Kasingekuwa kapiga kinanda, si kama mnanielewa. Kasingekuwa kapiga kinanda, tungekaambia usioe, jipange kwanza. Ila kwa sababu nikapiga kinanda, tunakaribia hela ya nini? Tunawezesha na harusi. Kipawa, watu wa Mungu. Si kama mnanielewa ninachokisema. Biblia hapa inasema ondoka uangaze. Kwa lugha nyingine, chukua hatua. Tayari kuna kitu nimeshaweka ndani yako, anza kukifanyia kazi hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia hicho kitu kuna mataifa nimewaandaa kutoka kila pande ambao watakujilia na wafalme nao watakujilia. Hao watu hawaji mikono mitupu, wanapokuja wanakuja na chochote. Wanasema tunashukuru unatubariki sana, tunashukuru umekuwa baraka kwenye maisha yetu, tunashukuru kwa sababu bila wewe yamkini watoto wetu wangekuwa wameharibika, lakini kwa sababu unaimbisha vizuri watoto wetu wanajikuta wanafurahia kuja ibadani. Kwa sababu unaomba sana, watumishi wa Mungu wanajikuta wanatumika vizuri. Mungu anakuinulia hao watu ili waje wahusike kukusaidia. Simama juu kwa miguu yako. Jina la Yesu libarikiwe. Natamani twende tukaombe. Amen. Natamani twende Sijajua kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, lakini tutakuwa na muda wa kuombea vipawa. Amen. Kuliombea lile kusudi. Mwambie Mungu, nipe neema ya kutembea kwenye kusudi lako. Amen. Baada ya hapo tutakuwa na maombi maalum. Watumishi wa Mungu hapa, mmeona watu wengi wapo nje huko wanaandaa hekalu hilo hapo. Kesho wanategemea kuanza kufanyia ibada hapo. Amen. Ni ibada yao ya kwanza kwenye hiyo eneo. Natamani tukapate muda wa kutamka kitu kwa ajili ya hiyo madhabahu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Mungu ametupa neema. Siku ya leo tuko hapa na kesho wanahamia hapo. Kuna kitu ambacho yamkini uwepo wako Mungu alikusudia ili kusudi upande mbegu ambayo italifa.